So hiyo video ndiyo alitumia kunianika mpaka ananiita drip drip. Ujue Nelson, mimi ni rika ya mama yako, niko 50 years. Na nikikuangalia wewe ni kijana mdogo sana kuanika mama mzima kama mimi. Unajua umecheza na wengi lakini haujui my origin. Nilikasirika ikaniuma na nimesema ikuwe ya mwisho. Hata jana niliona kitu ingine wanakuja wakisema midomo yako drip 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 drip. Mimi sio rika yako, na ninakuonya tu kwa uzuri, wachana na mimi. Niko na bwana yangu huko US, na ukaanza kucheka cheka watu wakisema ati kwa nini hawezi kumpeleka hospitali mzuri. Bwana yangu anajua my condition na ako na pesa, na mimi niko na biashara zangu, niko na nyumba za kurendisha. Usione mimi ni wa class. Wewe ni kemboi huko US, hata ulituambia hauna kazi. Kazi yako ni kuingia kwa mitandao kuona watu wa shida, ukichukua hiyo condition.
So guys, welcome back to the Ivano TV na leo tuko na guest na nataka ajiongeleshe ile uchungu yenye anapitia na ya wacheni atuelezee. Sefrin.
Yes.
Okay, hebu tueleze, tumeona pale Nelson amekuanika.
Ya, alinianika. Mi nilijua Nelson kupitia VOO TV, nilikuwa very active member. So kuanza kuwa active akaninotice. Sasa siku ingine akaanza kupanga maandamano na akaniambia, Sefrin, unaweza kuwa kwa ground unisaidie kupata license. Mi nikasema hiyo ni kitu kidogo, nitakusaidia, lakini mi ni mgonjwa, niko na kansa, so kuna nikishindwa mahali kufanya, ujue nimekuwa nimechoka, because hata in my life sifanyangi kazi zile za kunistress mwili. Niko na mabiashara zangu but niko na watu tu nimeandika. So Nelson akiwa huko majuu anaona watu wako Kenya wako very desperate, ni kutuongelesha kama takataka. So Nelson wanted kunichangia pesa ya kufanyanga dialysis, na ni vile niliona alifanya Mama Devi, mimi roho ikakataa, sikuwa namjua vizuri, so kukataa hivyo ni kama hakufeel poa. Sasa kuna pesa nilitumiwa na mama kutoka huko Germany anaitwa Mary, alituma 10,000 through Western Union. Ni hiyo pesa inisaidie kwa matibabu yangu. Alikuwa tu mtu mzuri, amesikia huruma. Nelson akapiga simu akasema huyo mama ametoa pesa ya maandamano, sio hata hakunitajia kama ni yangu. Sasa juzi kuingia kwa mitandao nikapatana na huyo mama akasema hiyo nilikutumia 10,000 yako ya medication. Nikasema Nelson aliniambia hiyo pesa ikuwe ya nini, ya maandamano, na ali make sure hiyo pesa imeingia kwa maandamano. Juu hata usiku akanipigia akaniambia umebaki na pesa ngapi? Nikamwambia mimi niko tu na 1,000. Akasema hiyo 1,000 nunua maji. Sasa hata ajali nitatoa wapi bundles za kupiga video ndio asipike kwa mitandao na hiyo makelele yake, ajui mahali nitatoa fare kutoka mahali naishi. Sasa nikaenda hivyo nikafika Uhuru Park saa 1, nilikuwa na hiyo baridi na mimi mwili yangu haipendi baridi, nikatii, nikaruka, niliruka dialysis siku 3 kwa sababu ya hiyo maandamano. So after maandamano kuisha hivi, mimi nilikuwa nasikia kizunguzungu, hata nilicollapse kwa street. Ni vile nilikuwa na msichana mwingine ametoka Thika, hata sikuwa namjua vizuri, akanisaidia. Haya, ndio tukakuja na yeye mpaka kwangu. So after tulifika kwangu, huyo msichana akasema hapana, itawezekana, enda tu kwa next local hospital wa kuangalia, hata kama sio hiyo ya dialysis, kitu tu simple wa kustabilize. Na nikaenda na sikuwa najua kuna msichana mwingine wa mitandao ametuma 5,000 kwa simu yangu, sikuwa najua, nilikuwa na pesa zangu kwa M-Pesa, so nilikuwa tu mimi natumia, kumbe msichana alituma pesa na sikujua. Ndio huyo mama akaniuliza, wewe nilikutumia 5,000 na hukuongea kwa nini? Nikasema sikujua, wacha niangalie. Kuangalia nikakubali, nikasema nimeziona, lakini niko OC. Nikitoka nitakurefund hiyo pesa. Sasa huyu mwanamke alipokaa wiki akapigia Nelson akamwambia nimekataa na hiyo pesa. So Nelson started threatening me. Akaniambia usipotoa hiyo pesa utaona Make it easy. Ama nitakuonesha. Hiyo pesa ikamfanya akakuwa mchungu mpaka akanianika kwa mitandao. Unajua alinipigia simu nikiwa kwa hospitali hapo nje tu sasa ile local hospital, nikapika ka clip ka video nikamtumia ndiye awache kusumbua simu. So hiyo video ndiye alitumia kunianika mpaka ananiita drip drip. Ujue Nelson, mimi ni rika ya mama yako, niko 50 years. Na nikikuangalia wewe ni kijana mdogo sana kuanika mama mzima kama mimi. Unajua umecheza na wengi lakini haujui my origin. Nilikasirika ikaniuma na nimesema ikuwe ya mwisho. Hata jana niliona kitu ingine wanakuja wakisema midomo yako drip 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 drip. Mimi sio rika yako na ninakuonya tu kwa uzuri, wachana na mimi. Niko na bwana yangu huko US, na ukaanza kucheka cheka watu wakisema ati kwa nini hawezi mpeleka hospitali mzuri. Bwana yangu anajua my condition na ako na pesa, na mimi niko na biashara zangu, niko na nyumba za kurendisha. Usione mimi ni wa class. Wewe ni kemboi huko US, hata ulituambia hauna kazi. Kazi yako ni kuingia kwa mitandao kuona watu wa shida, ukichukua hiyo condition yao kukula pesa. Hata najua hii maandamano ulitaka ifaulu na watu strong sana, ulitutoa ndani, wakina Faith, wakina Sophie na mimi, we were very strong on the ground. Ukaanza kuleta vipasta fake sijui nani nani vikua, hauwezi faulu bila sisi. Wacha nikwambie maandamano, hata hujui mimi hufanya kazi gani kwa gava, ndio uliona hiyo maandamano ilienda kama maji. Usicheze na watu Nelson. Mimi sitakuwa na watch video zako, lakini niko na watu wanakuangalia. Ukitacha tena utashangaa vile nitakufanya Nelson. Mimi sikuogopi. Kama unaendanga ukipata watu weak ukicheza nao umekanyaka mbaya, mpaka unaniita illiterate. Mimi nilisoma kukushinda kwa sababu nasikia ulifika form 2 ukaanza uchambazi, ukaenda Germany, ukatipotiwa, ukaenda US. Sasa unaanza kusema nini nini, ukifanya mayoyo huko, ukiibia watu kwa mitandao. Nasikia watu wanalia wengi. Ulianza kazi ya wizi 2012, 2012 ukiingia na kukoni watu. Mi nimekuja juzi na nimekujua. Hata Google watu wakiingia waliniambia ingia Google, nikaingia na nikaona vile ulikuwa unafanya. Sasa nakukomesha tu. Ukiingianga na jina yangu utaniambia kama unanitaka ama unatakaje kwa maisha yangu. Mimi nilikuondokea, lakini kila saa unaniita drip. Nina drip nini kwa maisha yako? Ama kuna nini ina drip hapo? Nikome.
Cyprian,
Yes.
hiyo ilikuwa maandamano ya kwanza ama ni maandamano ya pili?
Ni maandamano ya kwanza ndio nilikuwa sasa nimejua Nelson.
Oh.
Sasa alipoona mimi niko active na chat na yeye, ndiye akaanza kusema Sefrin, please nisaidie, unaweza kunitafutia license?
Oh.
Nikasema ndio. Hata OCS wa Central ananijua.
Aha.
Sasa ndio sikuenda kwa ground kumsaidia. Do you know nilimiss dialysis siku 4 kwa sababu ya Nelson. Hata ndio nifikie dialysis, hiyo maji alikuwa anasema drip drip, akiambia watu naitwa drip drip. Hiyo maji nilikuwa nawekwa tu maji ndio nikuwe na nguvu, after 2 days niende dialysis. Mimi siwezi ambia watu hiyo maji yenye ilikuwa hapo ni dialysis, na watu wengi wamesomea udaktari. I'm not a fool. Yeah, awachane na mimi.
Yaani ulimtumia hiyo video alafu akaanza kuitake advantage akiambia watu drip drip.
Yes, alinitusi mpaka akaambia watu ngojeni muone hiki huyu mwanamke vile anafanya, ananiita majina mbaya. Sasa hiyo klipu nilimtumia ndio ajue vile mahali niko, siwezi kwenda kuzika Beatrice Waruguru. Juu alitaka tumalize maandamano na bado tuende kuzika Beatrice. Sikukuwa na nguvu. Do you know nilifaint kama mara pili. Alafu huyu mjinga anataka mimi ningeenda na msafara mpaka huko kwa Beatrice.
Ah.
By the way, unajua niliingia hiyo maandamano kwa nini?
Mm.
Niliingia maandamano kwa sababu mimi ni mama na niliona Beatrice Waruguru vile walisema ameuliwa, ametolewa macho.
Mm.
Sikuenda kwa maandamano ndio Nelson anilipe. I have my own money.
Aha.
Lakini kila saa anapiga video hata kwa street ni kunitusi, ananiharakisha. I'm saying chukua video na hajanipea mpaka pesa ya bundle. Ajui hata tukitoka maandamano tulikuwa tuenda kukula nini, lakini anataka sisi tumtengenezee pesa. YouTube inamlipa na zenye anakoni watu tena ni nyingi. Kwani ye ni nani? Hata kama nimekataa na 5,000 hiyo, wacha niseme nimejilipa. Ajue kwamba nilijilipa. Wengine kama hawakuweza kukuibia vizuri wajilipe, mimi nilijilipa na hiyo 5,000. Kwanza ni kidogo sana, hiyo ni airtime kwa maisha yangu.
Sifrin,
Yes.
na akina Faith walilipwa maandamano ya kwanza, akina Faith walilipwa.
Tukiwa na wakina Faith hawakulipwa kitu. Hata juzi nilikuwa nawaitia mambo ya campaign wanisaidie, walikataa wakasema wewe usitufanye kama Nelson. Na mimi nikawaambia ya Nelson ni tofauti, huyu anachezea watu kama tishu ya choo. Sisi hatufanyangi. Alikuwa anataka ni mobilize watu waende maandamano. Nilipoambia watu, nilimwambia niko na watu 20. Sasa hao watu walituuliza tufunge maduka yetu tukule nini, at least tuorganize hata kama ni so 5. Nelson alikataa, anataka watu wa bure. Do you know tulifika Jeevanjee Garden, we are only watu watano peke yetu ndio tulivalishwa t-shirt zote zikabaki zikarudishwa. Watu walikataa hiyo ujinga ya kufanya kazi bure. Alafu nimefanya hiyo yote, natumia pikipiki ndio niweze nisicollapse kwa maandamano, natumia mpaka pikipiki. Hata ukiona video za maandamano ya kwanza utaniona nilikuwa naongea, na ujue nilikuwa napoteza akili, nimepita nini dialysis. Ukipita dialysis unakuwa hauna akili mzuri saa ingine. Nelson anachukua nini? Anachukua condition yangu kunitusi. Na ninaomba hata wewe Nelson in future upate hiyo kansa. Ujue usikie vile tunasikia. Na I can inform my lawyer wachukue hatua kwako because hii ni condition yenye iko chronic. Si ugonjwa yenye utaenda kwa kiosk ununue Panadol na upone hapo. Watu walinichangia pesa akachukua. Sasa alikuwa anataka watu, huyo mama Mary, ule Mary alinichangia 10,000, alikuwa ameanza kunichangia.
Aya,
Hata wengi walikuwa wananipigia wanasema Endman ikifika tutakusaidia, lakini mi wengine nilikuwa nasema hapana, mi niko sawa. Lakini huyo alitaka condition yangu ya kansa akulie pesa, na nilijua hata nipa. Huyo anatafutanga watu wanashida kwa mitandao ndio achukue hiyo condition vile amechukua ya watu wa Arabia. Hata hakuna kazi anafanya hapo juu still watu wanaenda Arabia, still watu wanakufa. Ni nini amefanya? Ama anachukua condition moja akikula pesa za watu, akisikia mtu amekufa kwanza, hiyo ndio raha yake, sikufichi, kwa sababu hapo ndio anachukua mwenye amekufa.
hakuna.
Unakumbuka ule msichana alikufa wa Mombasa anaitwa nani, Kazungu? Watu wake walisema hakusaidia kitu, lakini huku anapika watu porojo ati sisi ndio tumemleta akafika Kenya, sisi ndio tumefanya nini. Na hao watu niliwapata kwa mitandao wanalia ati walipomwambia wana pesa akawablock. Aliwaambia awapee 5,000 na vile wao watu walisema hawana kitu, Nelson aliwablock.
Cyprian, Cyprian,
Yes.
hao watu walisaidiwa na mwanao na wakaambia huyo Nelson atoe video za huyo msichana kabisa, kwa sababu aliwablock, kwa sababu alimwambia hawakukuwa na pesa.
Yes. Sasa huyo ndio mtu mnafikiri atasaidia watu wako Saudi Arabia? Mi naona mtu akikufa ndio inakuanga biashara ya Nelson imeiva. Si ati yeye anasaidia. Yeye akiona mtu amekufa alikuwa anapewanga linki ya watu wa shida za Saudi Arabia na Sophie. Yeye hana linki ya Saudi Arabia. Watu wanaumia wanafikiria anasaidia. Juzi alisaidia ati msichana mkukusu ule alikuja akilia hapo, sijui anaitwa nani, anampeleka Mama Lucy. Na ile pesa anatumiwa ni inatosha kupelekwa kwa private, lakini yeye anapeleka huyo msichana wapi? Mama Lucy, Panado, Panado, na wanampea vitu vitu tu, ni vile ni Mungu wake akasikia poa.
Ni ukweli.
Na ninajua ile pesa huyo msichana amechangiwa, Nelson hajampea, hata ajui ni ngapi alichangiwa through Nelson. Ile nitawaambia tu watu wa Arabia, mtengeneze sako nyinyi kwa wenyewe, mkitumania pesa ya kuwasaidia huko.
Wacha kutumia mtu pesa akipiga makelele kwa mitandao, akipata pesa ya YouTube anapata huku anapata huku.
Sefrin,
Yes.
kwa hivyo hiyo maandamano ya kwanza Nelson alikuambia uende umsaidie, umtafutie watu, uchukue video.
Aliniambia Sefrin, can you get some people to mobilize? Imagine nilikuwa natembea na simu yangu kwa kamera kwa street na mobilize watu siwajui. Hata watu walifikiri mimi ni journalist nalipwa pesa mingi. Sasa watu walipojaa huko Jeevanjee, wengine kwa hiyo karibu na Central Police, wengi wananiuliza madam, utatupea kakitu kwa sababu sisi tunataka hii maandamano, tukave hii street zote, tupige hii maandamano ya ukweli. Huyu mtu alikataa na pesa, tukapaki watu tano, watu nane ndio tulivaa t-shirt. Na wengine walikuwa wanatufuata tu la wana ma t-shirt, hata wanatusaidia kuimba imba. Nilishangaa watu wanachati hapo wakimfurahisha ni wengi, wacha ifike maandamano hakuna mtu. Na mimi nilishika Nelson mpaka mwisho. Mimi niko mgonjwa na niliweka hiyo ugonjwa kando. Do you know, saa ile nilifaint ndio nikajua mimi nimestrain. Sikuwa najua nimestrain. Alafu ananianika hapo drip drip. Wewe ni kijana mdogo sana Nelson, nigome. Mimi niko sawa na mama yako. I'm 50 years. Tuheshimiane. Kama ona iba iba polepole, wachana na jina yangu kila saa drip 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 drip, na nitakukomesha, ngoja utaona. Niko kwa ground na watu strong. Yeye anachukuanga condition ya watu akisumbua hivyo.
Haya, Kwa hivyo Sifrin, utaambia wale wafuasi wake nini?
Wafuasi wake wajue anatafuta mabinu ndiye apate ndani wenye anaweza iba nao, kuwatumia kuiba. Hata si ati anawapenda, anawatachatacha majina, hawapendi. Nelson anaacha ya kujinufaisha yeye peke yake. Hawa watu wanamfuatafuata akiwatajataja hapo, hawa watu Nelson hana haja nao, anawatumia kama stepping stone kupata ile anataka.
Na unaweza ambia Wakenya aje? Wakenya wanafaa wajue ukweli kabisa.
Wakenya wajue kwamba Nelson hana nia nzuri. Nia yake ni kuibia Wakenya, si ati hata anasaidia. Anaangalianga mahali kashida kananukia, na anajua Wakenya ni watu wengi ni desperate, alafu anachukua hiyo majukumu kukula pesa ya Wakenya. Sasa ajue watu wamejua, wameanza kumjua. Hata niliona jana akisema ataachana na hii mambo ya kurescue watu kwa nini Vo TV afanyenge sijui nini, juu anajua watu wameanza kujua ni mwizi.
Sifrin,
Yes.
unajua mi nilishangaa sana akisema ati aliacha kazi yake huko US akuwa anasaidia watu wenye wako Saudi Arabia, nikashindwa sana.
Huyo Nelson hana kazi. Unasikianga makemboi wako huko kwenyu? Huyo ni kemboi wa US. Hana kazi. Hata ukienda kwa Google utafute Nelson, unaona ameandikwa fraudster, conman in the US. Yeye hana kazi. Sasa alipokaa hivi akajua nyinyi Kenya sisi ni watu desperate, watu wa mashida, akaanza kunusanusa, akaona okay, akachukua petition sijui nini, ndio akaanza kujifanya ana rescue watu. Huyu na hata hiyo barua ya maandamano, mimi na mkono yangu huyu ndio nilipeleka ofisi ya Home Affairs. Mimi nilipea huyu mtu barua, namba yangu iko kwa Home Affairs. Na kwa mitandao anasema mimi ni illiterate, nilikuwa najifanya ati hata mimi nataka kuongea. Hiyo clip yangu hata yenye niliongea kama mtu, na do you know I was very sick. Hata nilikuwa napoteza akili nusu nikirudi nusu, kwa sababu nimefanya nini? Nimeruka dialysis. Dialysis sio kitu ya kuruka, kwa sababu hizo ni kitu mbaya hiyo, si kitu hata ya kuongelelea. Lakini anaenda hapo na mchezo yake akipaka midomo kama mwanamke ati drip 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 drip. Anataka kudrip nini kwangu? Nilikasirika sana. Alifikiri mimi ni illiterate vile anafikiria. Mimi nimesoma hata kumshinda. Ni vile tu niligonjeka na nimewekwanga kwa hizi madawa za chemo, unajua zina affect kila kitu kwa mwili ya mtu.
Na hiyo siku nimekaa siku 4 bila kufanya nini, kuenda dialysis. Alafu anaanza kuambia watu ati nimemwambia hiyo clip inaonyesha dialysis. Hiyo sio dialysis. Enda hospitali kama kweli we ni mtu wa human rights, uone watu wa dialysis wanapitia mashini kubwa. Hiyo ilikuwa tunawekwa maji ndio nilale siku 2 niende dialysis. Si ati nilikuwa nimekosa pesa. Mimi niko na account ya ugonjwa yangu, niliifungulia kama part of me na nikajikubali vile niko. Sasa asifikirie ati kuna kitu anaweza nisaidia. In fact huyo ndio wa kunifanya hata nikufe, sio kunisaidia.
Okay, Sifrin.
Yes.
Wacha tumalizie hapo, alafu watu ningependa kuambia hivi, mmeona vile Nelson ameanikwa, alafu what I normally ask myself is Nelson akishasaidia mtu, mtu anaendanga anamwanika tena. Haya, Mama Devi ule kwa Mboka ule Mkisii, yani watu akishawasaidia wanamwanika tena. Sijawahi jua shida ni nini.
Unajua anawaanikanga kwa sababu hawajaelewana na yeye. Yeye anatakanga afaidike. Akiona kesi yenye hawezi pata pesa kivyake, anaanika mtu kwa sababu hajapata pesa vile anataka.
Oh.
Ukiona tu anakuanika kuna kitu imeenda wrong. Pesa haoni ikiingia upande wako, sasa anakuanika. Kwani sisi wote tuna makosa? Wale ameanika wote wana makosa? Huyu mtu ana kasoro.
Si ndio na Aya, zipi Sefrin.
Yes.
Aya, wacha tumalizie hapo basi. I hope amesikia na atabadilisha kama ni kubadilisha na atakukoma.
Mimi nataka ile, naomba tu Nelson uachane na mimi. Mimi ni mama mzima, nina watoto rika yako wanafanya makazi mazuri. Hata nilipomwambia naishi Umoja, Umoja si ati mahali nilikuja huku ndio nirendishe nyumba yangu, I wanted money. So awachane na mimi.
Aya, sawa. I hope amesikia.
Sawa.
Aya, bye na thank you for your time.
Okay, bye.